Samia oye! Sophia Mjema oye! Wahitimu oye! Ndugu mgeni rasmi, dada yangu Mheshimiwa Sophia Mjema, katibu wa NEC Itikadi na Uenezi, kwanza nikukaribishe sana Dar es Salaam. Katibu wa chama mkoa wa Dar es Salaam Comrade Adam Ngalawa, katibu kutoka vyuo vikuu taifa ambaye amemwakilisha katibu wa vyuo na vyuo vikuu, mwenyekiti wa Senate, mwenyekiti wa vijana wa mkoa, mwenezi Mwakifamba, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya husika ambao ndio wenyeji hapa tulipo Ubungo. Chama cha Mapinduzi, mategemeo yetu ni nyinyi vijana, vijana wa Tanzania ambao wana dhamana kubwa ya kulisaidia taifa hili wako 75%. Lakini vijana hawa wakawe chachu wanapokwenda nyumbani. Kuna vijana mwaka 2020 walikuwa na miaka 13, wengine walikuwa na miaka 14, wengine walikuwa na miaka 15, wengine walikuwa na miaka 16, wengine walikuwa miaka 17. Vijana hawa hawakuwa na haki ya kupiga kura, ya kuchagua wala kuchaguliwa katika serikali za mitaa wala katika uchaguzi mkuu. Viongozi wa Senate ya mkoa, nataka mjue na mlitambue na mkalifanyie kazi. 2025 vijana wote waliokuwa na miaka 13, 14, 15, 16, 17 watakuwa na uhalali wa kupiga kura za ndio kwenye kumchagua rais, wabunge na madiwani. Mmejipangaje? Kwa hiyo tumaini letu ni nyinyi wasomi ambao leo mmehitimu, ili mkienda mitaani mkatusaidie, mkapambane kuhakikisha mnatafuta kura za rais, diwani na mbunge ili Chama cha Mapinduzi kishinde. CCM oyee! Ndugu katibu wa NEC, nataka nikuthibitishie Dar es Salaam iko shwari, na sisi viongozi tulioingia tumekuta kata 102 zikiwa na madiwani wa Chama cha Mapinduzi, majimbo 10 wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi. Nataka kukuthibitishia kwa makamanda hao, Dar es Salaam itarudi na itaendelea kuwa ngome kuu ya Chama cha Mapinduzi. Tuna kila sababu hizo kura tulizipata tukiwa tunaongozwa na mlezi wetu, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Alituongoza akiwa mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam, tukashinda 2019, mitaa yote ya serikali za mitaa ikawa chini ya Chama cha Mapinduzi. Na mwaka 2020 akiwa mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, akiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam ulishinda udiwani na ubunge chini ya ulezi wake. Sasa tuna kila sababu ya kulipa mazuri ya mlezi wetu ambaye sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili 2025 Dar es Salaam iondoke na kura nyingi za Mama Samia Suluhu Hassan. Tutampa vijana, tutampa wasomi. Mbona mnasema kwa CCM oye? Mheshimiwa Katibu wa NEC Itikadi na Uenezi, CCM wanakwenda upande wa pili. Sifa hizo wewe ukutajiwa, ukutajwa kama wewe ni mtu mstamilivu, mvumilivu na mwenye subira. Sasa hii nitaeleza mie. Sophia Mjema mnaomuona hapa, yeye ni mstamilivu, mvumilivu. Aliwahi kugombea ubunge wa viti maalum akashindwa, akutoka CCM, akabaki kuwa raia. Baadaye Mungu akamjalia akawa DC, akawa DC Temeke, na katika watu waliopigwa mishale mingi Temeke ni Sophia Mjema, lakini ni mvumilivu na mstamilivu. Lakini ndio DC aliyekuwa mfano, alikuwa anawachukua vijana na kuwaweka kambi ya vijana na kutumia gharama zote ili vijana wafundishwe na wawe waadilifu. Ni Sophia Mjema. Sophia Mjema huyu huyu akiwa dasi wake leo ndio DC wa hapa, walikuwa na kikundi bora kabisa cha hamasa Temeke ambacho kilikuwa kinatikisa Dar es Salaam. Sophia Mjema oye! Sophia Mjema huyu aligombea tena ubunge, lakini kura zake hazikutosha. Lakini baadaye Sophia Mjema huyu alikuwa raia wa kawaida ambaye alikuwa mwanachama asiyekuwa na cheo, asiyekuwa na, alikuwa kama yeye tu mtu wa kawaida, hakukata tamaa. Alikuwa anashiriki kwenye vikao vyote vya chama kama mwanachama mwaminifu, lakini kwa subira yake Mwenyezi Mungu akampa nafasi, akachaguliwa tena kuteuliwa kuwa DC wa Arusha. Nani kama Samia? Lakini haitoshe, zamana hiyo hiyo alipewa tena kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga, na leo hii ndiyo yeye katibu wa NEC itikadi na uenezi na mjumbe wa kamati kuu. Nani kama Sophia Mjema? Kwa hiyo nataka nitoe historia hii na ushuhuda huu. Vijana mnapopambana, mnapogombea, mkishindwa, wekeni uvumilivu na subira. Sijui tumeelewana? Mimi katika watu ambao nawaheshimu, watu wa vyuo na vyuo vikuu. Kwa nini nawaheshimu? Mwanangu mimi ndio alikuwa katibu wa vyuo na vyuo vikuu Tanzania kama Nasifa. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi kubwa kuhakikisha vyuoni kunakuwa salama na watu wanapambana na vyama vingine. Msije mjini sasa mnaingia wakawalaghai vyama vingine. Mama Samia anafanya kazi kubwa na anawapenda vijana wake. Kwa hiyo sasa nakukaribisha katibu wa NEC itikadi na uenezi, dada yangu kipenzi Sophia Mjema, lakini kamwambie mama Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dar es Salaam itaendelea kuwa ngome kuu ya Chama cha Mapinduzi. Juzi katuletea mabeo ya ghorofa, tumeenda wenyewe tumeangalia. Dar es Salaam jiji la biashara litaendelea kuwa Dar es Salaam na itaendelea kuwa salama.